Mdogo wangu, kwa nini umekuwa unakunywa pombe? Kwa nini unafanya yale yote? Eh? Baby sis, ni nini shida? Ni nini kinakusumbua? Hebu zungumza na mimi unieleze nini ambacho kiko katika akili yako. Kwa sababu unapokunywa pombe kama vile, hebu tambua kwamba mzee Joseph akija kutambua kwamba ulikuwa unakunywa pombe wakati hujawahi kunywa pombe maisha yako yote. Sharon, napigiwa simu naambiwa mdogo wako amelala juu ya meza. Sharon, do you think hiyo ni sawa? Hata kama una matatizo kiasi gani, mdogo wangu, niko hapa kama dada yako kuweza kukusaidia. Sijashindwa na chochote kile, unajua kabisa mimi nitakifanya kwa sababu yako. Kwa nini sasa unakuwa unafanya hivyo? Alafu Sharon, dada anakaribia kurudi, dada amepona, Japo amebaki na maumivu kidogo, lakini wanaendelea, kuna dawa ambao watampa atarudi. Dada atakuwa hapa. Kwa nini unakuwa mpweke kiasi hiko mpaka unakunywa pombe? Dada, sio kwamba mimi nimependa kunywa pombe, lakini sasa nimeona matatizo yananizidi, alafu wanataka kutuua. Shangazi Joyce sio mtu mzuri. Kwa nini sasa amfanyie dad vile? Mimi sijawahi kukaa mbali na baba yangu vile, na sijui nyie mnakuwa mnanidanganya nikisema nizungumze na dad, nobody ananipa nizungumze naye. Yaani nabaki tu hapo katikati mkiniambia kwamba dada amepona, dada amepona. Sasa mbona haongei? Mbona anitafuti? Mbona aniiti last born wake? Dada, mimi ni muamini yupi nielewe vipi? Nachanganyikiwa saa ingine. Nimeona tu nijinywe pombe, labda akili zangu zitatulia. Na nikinywa dada, najisikia vizuri tu, si nimelala, kwani nimefanya ugomvi? Wala I didn't drive. Hata kama nimelala juu ya meza, lakini I didn't drive nikiwa nimelewa. Dada, nisamehe kama na Sharon sweetheart. Najua una umri wa kufanya hayo yote ambayo unayafanya, lakini tambua wewe ni mdogo wetu wa mwisho ambaye tunakupenda sana. Nisingependa uyavuruge maisha yako. Nikikwambia kwamba baba anaendelea vizuri, mimi siwasiliani na Marco. Nawasiliana na daktari ambaye anamtibu baba. Nitakupa all the message usome ili uweze kuelewa. Mdogo wangu, baba yetu sasa hivi hatakiwi ongeleshwa sana ili apate recovery haraka. Lakini mdogo wangu, ukiwa unayafanya hayo mama, unaharibu maisha yako. Wewe bado binti mdogo sana. Una mambo mengi ambayo yanakuhitaji mbele yako. Sharon, promise me one thing, kwamba hautokunywa pombe tena. And this will be the last time kwako wewe kunywa pombe. Na nitakulinda. Na naomba nikuwekee mtu ambaye atakuwepo na wewe wakati wote. Sio kwamba nakuwekea mtu ambaye ataweza kuzungumza na wewe ukiwa na tatizo. Utamweleza. Mimi ni lazima majukumu ya kazini yaendelee mdogo wangu. Hatuwezi kukaa hapa sote. Basi twende kazini. Jikaze hivyo hivyo mdogo wangu, najua zile kazi huzipendi. Twende kazini, tutakaa pale, tutafanya kazi and then tutapiga story. Maybe you promise me one thing, ndio naweza nikakuacha. Lakini siwezi kuruhusu Sharon uendelee na hii hali ambayo uko nayo. Itakuja kuiumiza familia. Itamuumiza yule mzee akirudi hapa. Na mimi sitaki iwe hivyo. Nataka maisha yake yawe na furaha. Right? Si ndivyo na wewe unataka mdogo wangu? Dada, kama you are ready kunionyesha hizo message ambazo unachati na huyo doctor, I'm ready to change. Lakini kama you're not ready, babangu anakaribia kufa na mimi niko hapa, sijamuua hata aliyemuua. Mimi siwezi kuruhusu yule. Na dad wangu nikiambiwa siku amedhurika ama hayupo, I'm telling you, nitamuua shangazi Joyce. Sitomuacha. Dada, I promise you one thing, sitomuacha. Kwa sababu hawezi kutusababishia familia yetu uchungu tukakaa hapa tunamchekea. Ye ni nani? Ni Mungu wa duniani? Ni Mungu wa duniani? Siwezi kumwacha hata kidogo. Mjomba, ina maana umerudi tena? Mjomba, si nimekuambia nitakaa nitafikiria alafu niangalie ni namna gani ya kufanya. Mjomba, nipeni basi hizo siku 40 jamani. Kwa nini lazima mniondoe sasa hivi? Mjomba, sasa hivi nitaenda wapi mjomba? Ina maana hata siku za mama 40 hazijamalizika, mnifukuze hapa. Naendaje kutafuta nyumba? Mjomba, mbona unashindwa kulisimamia hili swala? Eti mjomba, kwani shida inakuwepo iko wapi? Kwani nyumba ni lazima ipangishiwe sasa hivi? Mimi nimeshawaelewa.
Lakini mjomba, haukuwa na haja ya kuja tena hapa. Nitapanga vitu vyangu na vya mamangu kidogo kidogo niweze kuvitoa hapa. Mjomba, nipe muda. Nimekuelewa vizuri sana ise. Wala hata sitokuangusha. Nipeni hizo siku 40 tu nimalizie msiba wa mama vizuri, alafu nitawaruhusu nyinyi mtaingia tu, mtaendelea na shughuli zenu.
Mama yako mkubwa amekupa wiki 2, siku 40 amesema ni nyingi sana. Ni nyingi sana wewe kuendelea kuwepo hapa. Amesema kampuni yako iliyofanya mazishi yote ichukue hilo jukumu, ikutafutie sehemu ya kwenda kukaa. Sisi kama familia hatuwezi kukutafutia sehemu ya kwenda kukaa. Sasa mjomba, mimi nimejitahidi, nimeomba huko, nimeomba, nimepiga kelele, wakasema wanakupa kawiki kawili. Tuwiki tuwili tunakutosha wewe. Wewe fanya ufanyavyo, wenyewe wanataka nyumba yao mama. Fanya uondoke wewe, lakini namba ya mama yako mkubwa si unayo? Unaweza ukapiga huko, ukapiga yowe, ukapiga kengele, akakusikia, akakusamia. Ukiniambia mimi mjomba wako, unafikiri mimi nina pesa? Mimi sina pesa, namsikiliza dada yetu mkubwa kwa sababu yeye ana pesa. Na yeye anaweza akaamua hata akuhamishe wewe apeleke sehemu nyingine. Umesikia?
Ina maana mjomba, mimi kutokuwa na pesa na kazi sasa hivi ndo ambapo kunanifanya mimi muweze mkaniondoa hapa mjomba. Mjomba, sikiliza nikwambie, mimi nitakuja kuzipata hizo pesa. Najua nyinyi mnathamini sana watu ambao wana pesa. Na sasa hivi mnaniona kwamba mmenionaona nyumbani, mkajua kwamba mimi sina pesa. Kwa sababu hata nilipompigia mama mkubwa nikamwomba pesa ya kumtibu mama, aliniambia kwamba nitafute kazi, nifanye kazi, nimtunze mama yangu, kwa sababu yeye ana pesa za mchezo. Alishampa sehemu ya kukaa, Akamjengea nyumba, halafu hawezi tena kuja kutoa pesa ya mtibu. Ni sawa. Mimi sikujua kama hii nyumba ilijengwa na mama mkubwa ili iweze kurudi tena mikononi mwake. Lakini mama mkubwa ina maana anaonyesha kwamba mimi sio mtoto wake. Ni sawa tu. Mimi nimeshukuru na nimeelewa na nitaendelea tu na maisha yangu. Nimekuelewa kabisa.
Hayo ndo maneno. Nenda kafanye kazi, utafute pesa. Wacha kulalamika mjomba. Tafuta pesa, utagombana na kila mtu ukiwa huna pesa. Si unaona mimi mjomba wako si mkubwa, lakini mimi natumwa. Mamako mkubwa akiamua tu anatuma. Kwa sababu gani? Yeye ana mapesa. Sasa utamkatalia mtu mwenye pesa? Mwenye pesa na asiyekuwa na pesa ni bora yupi? Yaani ni bora nitume, naweza nikapata matatizo akawa kwanza yeye kunini kunisaidia. Sasa mjomba, nikija nikikaa kwako mjomba, nikasema nikutete, nisimame kifua mbele, niseme sasa mimi Jamali nimeamua kusimama na huyu mjomba wangu. Wewe utanipa nini mjomba? Pesa hauna, tafuta pesa mjomba. Utagombana na kila mtu ukiwa hauna pesa, lakini ukiwa na pesa zako utafanya tu mambo yako na kwenda na shughuli zako. Haya mjomba, mimi nimefikisha wiki mbili. Wiki mbili mjomba, watakutoa hapa kama tanuru la moto, alafu sogezwaga sogezwaga. Haya mjomba, pole kwa kifo. Dada ametangulia mbele za haki.
Mungu we, Sam, sama siku za siku nyingi. Na wewe hukurudi hata nyuma kuja kuniangalia Gabriele naendeleaje? Yaani baada ya kusikia kwamba Amina amepelekwa gerezani, mke wako mpendwa, ukaamua kuondoka kabisa. Sam, sikujua kama naweza kukutana na wewe kituoni. Siku hizi unakaa wapi? Umeacha ubonyonye, kulelewa katika majumba ya watu. Sasa hivi umeamua kufanya kazi ama bado tu unalelewa? Pole Sam kwa kukuuliza hivyo. Lakini mimi mwenyewe nilikulea nikashindwa. Ambaye aliweza hiyo kazi ni Amina. Na Amina sasa hivi tunavyojua ananyea debe. Sam, vipi? Umeenda kumsalimia mpenzi wako Amina? Ama hakuna mtu ambaye anaenda kumwangalia? Kwa sababu Amina na ile roho yake chafu, sijui kama kuna mtu ambaye ataenda kumtizama. Alinitumia sana, nikafanya maovu.
Gabriele, mi nipo tu, nipo huku mtaani. Naishi kwa kubangaiza bangaiza, saa nyingine nifanye udalali, nifanye vipi, ili mradi basi maisha yaende. Tokea umeniacha sijapata mtu. Kama unataka kunirudia, jimbo liko wazi. Samu, unanijua kabisa jinsi ambavyo nipo. Lakini katika masuala ya pesa, kwa sasa hivi kidogo angalau, sio kama kipindi kile. Ni kweli nakushukuru ulinilea. Kwa Amina nilipata shida kidogo kwa sababu alikuwa ananipiga yule mwanamke. Na mimi kupigana na wanawake siwezi. Kwa hiyo nilikuwa niko radhi niweze kuvumilia pale kwa Amina.
na anipige vile ambavyo anataka. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, ndo wanaume huo alikuwa ananifundisha namna gani ya kuweza kutoka katika maisha. Nashukuru leo nimekutana na wewe, basi hata siku moja unialike nyumbani kwako nije tena tupige story, ama unasemaje Gabriele?
Wacha nikwambie, yaani ukija kwangu sasa hivi usimame tu kama mwanaume. Mimi nilipataga kazi kampuni moja hapo na wananilipa vizuri, nashukuru. Lakini mimi kumlea tena mwanaume sitaki. Yaani ukija kama unasimama kama mwanaume tunaweza tukakaa wote, lakini kama ni yale mambo ya kurusha ndoano, yaani umekaa asubuhi, mimi naondoka, wewe umekaa, hata kunisaidia uwezi. Hapana, siwezi kutoka kibiongo kwa ajili yako. Hapana, yaani siliwezi hilo kabisa. Nikwambie kabisa wazi sana, nitakuwa mwongo na nitakudanganya. Karibu babangu. Yaani hadi mdomo wenyewe unakuwa mzito kuweza kutamka babangu. Lakini baba, nikuulize, wewe mbona ulikuwa na uwezo sana? Mbona uliniacha nikateseka namna hiyo? Mbona mimi Sikinde sijawahi kupata raha kama alizopata huyu kakaangu huyu? Kaka mpenzi sasa niseme. Baba, angalia ulipokuja kunitafutia matatizo mwenzio. Baba, Mimi kweli wakuja kuolewa na kakaangu jamani bila hata kujua jamani, Fatuma Kibadule nishaingia kwenye shida. Baba, nikuulize tu, kwani baba mimi nilikukosea gani nini? Ama nilivyozaliwa mweusi mwenzangu ukajua giza ili mikosi imeingia, ukaamua kuniacha sasa mimi nikatembea na mama yangu. Baba nikuulize, kwani mimi nilikuwa na tatizo gani baba? Wewe ndio ulituletea shida yote hii mpaka mimi nakuja kuoana na kaka yangu mzee ujue. Yaani mimi nashangaa mzee, yani umenitia aibu. Alafu huyo kakaangu mwenyewe nikimwambia haelewi. Yeye anajua kwamba mimi hawara yake. Baba, hebu angalia vitu ambavyo umesababisha. Mimi nafanyaje sasa baba?
Alafu unapoongea na baba yako utafute vitu vya kuongea. Mimi ningejuaje wewe ni Sikinde? Sikinde, ina maana mama yako alikuonyesha vitu ambavyo alikuwa anafanya yeye. Si nilikuja nikamwambia mama yako anipe mtoto wangu. Mama yako akaamua kukimbia akakuficha. Unategemea ningekupata wapi? Sikinde, mama yako hajawahi kunionyesha ndugu zenu. Nimewatafuta pale mahali ambapo mlikuwa mnakaa mara ya kwanza. Nikatoka, nikaenda na sehemu nyingine. Nikaambiwa mlishatoka. Kwani nyie mlikuwa mnaruka, mlikuwa ni kunguru. Ulitegemea mzee Grayson niwe na macho ya roho. Na wewe ulikuwa mtu mzima. Ulipokuwa mtu mzima, kwa nini ukumwambia mama yako akuonyeshe baba yako? Eti Sikinde. Yaani hapa ni kwamba nimepata hasara. Nikubali tu hili ni zao la hasara. Kwa sababu wewe ni kichwa kibovu. Huyu kaka yako mwenyewe ni kichwa kibovu. Kwa sababu hapa sasa hivi nalea vichaa wawili. Hebu niambie Sikinde, unavaa nguo gani hizo? Kwa nini ulibadilisha jina? Uliona jina la Sikinde ni baya, ukaamua kuja kwenye hilo jina la Fatuma Kibadule.
We mzee, yaani mara ya kwanza kwanza tu ndo unaniona kama mtoto wako. Maanake kipindi cha nyuma mzee nilikuokota ujue. Yaani mzee sasa hivi ningekuwa nimeshasahau historia yako na wala hata nisingejua wewe ni baba yangu. We mzee sikiliza nikwambie. Yaani usijidai kwamba umechanganyikiwa, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa mzee wangu. Yaani nimechanganyikiwa, sijui nikwambie kitu gani mzee. Yaani hapa mimi sina makosa. Mlinizaa wenyewe. Na kama mlikuwa mnajua mimi ni Cheusi Mangala, mlinizalia kitu gani? Mbona nikuulize, huyu kakangu mbona ana weupe? Mimi mwenyewe mweusi. Kwani ilikuwaje? Eti mzee wangu. Najua ndio mamangu alikuwa mweusi jamani, we baba, hata vichembe chembe vya weupe vikurukia, basi nikapata kale karangi kazurizuri cha chokoleti. Ndio nikawa mweusi tititi, Ndio nikawa tena mikosi, ndio hivyo tena baba yangu. Mimi nimepitia maisha magumu. Baba, nimepitia maisha magumu, sijui nikwambiaje. Mimi kula yangu yani kuna wakati yani ilikuwa najiuliza, jamani leo kula naipata wapi? Alafu mzee unaniambia vitu gani ujue? Mzee, weka mambo yako yanyoke. Manake mimi ndo ninachotaka kusikia.
Hivi wewe Sikinde, unajua unaongea na mzazi wako. Mimi ni baba yako. Tena usinipigie kelele na usininyoshe sauti. Huyo kaka yako tu ni mwenda wazimu, hanishughulishi. Itakuwa ni wewe. Nikuulize tu Sikinde. Sikinde, ni mimi unaniambia hayo maneno? Ulitaka nifanyeje? Nimkamate mama yako gauni? Unajua jina la Sikinde limetoka wapi? Huyo ni mama yangu, ni mama yangu. Ambaye amenizaa, anaitwa Sikinde. Alikuwa ni mpole, ni msikivu. Lakini wewe Sikinde umewaka moto kwa ajili ya kujipatia majina hata hujui yametoka wapi. Sikinde, Sikinde. Wewe mtoto unalaana. Yaani mimi kizazi changu yani kimekuwa ni kizazi cha mikosi na balaa. Inabidi niwapeleke mkafanyiwe hata tambiko ama mkaombewe basi, msimame katika mwenendo mmoja. Manake wewe na kaka yako mara mmeshakuwa wana mke na mume, hamtaki tena kuachana. Mimi nifanyeje? Nifanyeje?
Makubwa jamani. Bora hata nisingejua hii familia, kwa sababu najuta mimi jamani kuingia katika hii familia. Mzee, sikiliza nikwambie, mimi nilishabadilishaga hilo jina. Sikinde vitu gani ndugu yangu? Sikinde alikuwa mama yako, sio mama yangu mimi. Alafu mzee, sikiliza nikwambie, mimi tambua kwamba hadi gongo nimekunywa huko kijijini. Nimekunywa gongo kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kunilea vizuri. Nikipika gongo ina maana sinaonja na hiyo gongo yenyewe. Ina maana si nimekunywa gongo. Kwa hiyo mzee hapo ukinivuruga, yani kichwa changu kimefyatuka kiko hivi. Mzee, nilikuwa nalima mashamba ya watu, napiga bangi kweli kweli kabla sijaamua kuja mjini huku, nikajiita Fatuma Kibadule. Sasa nikawa na ruka na huyu na ruka na yule nipate pesa. Mzee wangu, wewe ongea unachotaka kuongea. Mzee, nimekuheshimu kwa muda mrefu. Yaani nilivyokuja kugundua wewe ndo baba yangu, ulikuwa unanikimbia na kunipiga danadana babangu, yani nashangaa. Mzee, nashangaa, yani nashangaa, sasa sielewi. Nimeteseka maisha yote, kumbe babangu ana miela kibao. Yaani naweza nikakaa kwenye makochi nikatandaza mguu kushoto mguu kulia.